Nikakome mwanadamu apite, nataka nikawatonge injili kwenye msiba, wanatuliana. Mimi ni kikosi kazi cha injili, kila penye injili naingia, hata msikitini naingia, hata kilabuni ukinikaribisha naingia. Kwa hata staili ya kuzika sijui, mimi usije ukanizoea uzuri nazikaka baada ya miaka 3 mwingine. Kuna siku nyingine nimetangulia kuweka mwili, siku nyingine mwili haujaweka, nimetangulia kurusha udongo. Uzuri wa siziki mara kwa mara, kwa hawajui ndio staili ya kanisa letu. Waliniona mwaka ule Tukuyu, wanakuja kuona kuniona mwaka huu Chunya, wanajua watu Tukuyu alifanyikana. Kanisani sijawahi kuzika. Mimi nahubiri injili ya kubatili mauti na kufunua uzima. Mimi nataka vitoto ulivyozaa vikue mpaka vitukuu, mpaka vitukuu vikuone. Utamwacha nani mtoto wewe bado yuko chekechea wewe? Nani sasa yuko tayari kubeba mzigo wa mwenzio? Mjini hapa na maisha yaliyokaza na vyuma vilivyokaza. Mwambie jirani yako, ukweli siko tayari kulea watoto wako. Hata kama nitawalea basi. Sema ya ukweli, ukweli kabisa, kweli. Hata kama tuna upendo sisi, kawachukue sasa kwao, kabeba wote. Kabeba wote. Sema tu ukweli. Nataka nikwambie vyuma tena kwa watu ambao mlokole mmeshika ovyo ovyo, vyuma vimetaiti. Mzee kataiti kweli kweli. Tuliona Yesu ndio njia iishi. Yesu wa kweli sio Bwana asifiwe. Yesu wa kweli. Alafu hapo hapo ndio unakufa, unaacha na tule tumapacha tuwili na twingine ulirudishana, ulipatishana, ulikopeshana, tuko tunne, tuko sita. Unaacha vitoto havina mwelekeo. Hapana, mimi kazi ya injili ninayohubiri sitaki laana. Ulizaa wewe, ulee wewe mpaka wafike mwisho. Wafike mwisho. Na kama hujui, hapa nimekuja kubatili mauti. Nimekuja kubatili mauti. Hata kama umepimwa, umeambiwa una ukimwi, nimekuja kubatili mauti. Hata kama umeambiwa una kansa, nimekuja kubatili mauti. Hata kama umeambiwa una kisukari, nimekuja kubatili mauti. Hakuna la kumshinda Bwana, hakuna la kumzuia Bwana asiweze kuokoa. Ana uwezo wa kuokoa mahali popote ambapo shetani alikufungia. Ndivyo ilivyoandikwa, akusamehe maovu yako yote na kuponya magonjwa yako. Na kwa taarifa yako, njoo mimi niache nicheze namba ya niache. Kwa taarifa yako, mimi sio mtu wa kuwekea mikono. Mimi naomba tu. Hata kama kuna wagonjwa wenye kichwa ngumu, wanataka mpaka wawekee mikono. Hebu nitoe ndio hiyo wawekee. Mimi sio mwepesi wa kuwekea mikono, kwa kweli ni vya uongo nikiweka. Kweli ni vya uongo. Kwa wapagani nje sana. Umu. Biblia imesema ishara hizi zifuatilia hao waaminio. Umu. Hapana. Umu nasoma Zaburi 107 mstari wa 20. Anasema hulituma neno lake Ndio uponyaji unapita. Hivyo ndio unapita. Mtaji ni sikio lako kulisikiliza. Mtaji ni moyo wako. Maandiko yanasema linda sana sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana huko ndiko zinatoka chemchemi za uzima. Amen. Mimi hapa nimekuja kusafisha moyo wako, nimekuja kutengeneza moyo wako, maana hautatoka kwa mtume na nabii, hautatoka uzima kwa nabii wala kwa mchungaji, utatoka ndani. Tena sio uzima mdogo, chemi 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 chemi. Ni watoto wangu siombeaji ombeaji. Mimi mwaka jana, mwaka sijawahi kuwapitisha mbele waje waombe, si miaka mingapi nije niwaombe, ila sina mgonjwa hata huyo. Haleluya. Ila nikianza kuhubiri ndo nahubiri tu mpaka mapepo ndani yako yanaanza kusema ya kwa hapa hapa tutatii, hata kama hajatusema hapa tutatii, kwa sababu neno la Mungu ni kama nyundo, neno la Mungu ni kama moto. Popote likitolewa neno sawa sawa, hakuna ugonjwa unakaa. Kuna neno la Mungu, kuna neno la Assemblies na kuna neno la mchungaji. Neno la mchungaji ndio linatamka tu haleluya, haleluya. Nendeni kila mtu akaliage kivyake. Sio neno la Mungu. Neno la Mungu, ndio maana Paulo anasema anahubiri kwa kuugua. Roho mwenyewe anawatamani kiasi cha kuugua. Anaugua. Anaugua nini? Anaugua mateso ulionayo wewe. Nani anaweza kawa na rafiki anauma na rafiki akafurahi? Wewe rafiki akafurahi? Muulize jirani yako, wewe una rafiki, wewe una rafiki anauma na unafurahi? Basi ni chawi. Mwambie kuna wasemi. Mwambie wewe una rafiki anauma alafu unafurahi. Basi ni chawi. Sasa Mungu anaweza kujiita rafiki yako unauma, yupo tu. Yupo tu. Kazi ya urafiki ni kubebeana mizigo. Nisiloliweza anambebea rafiki yangu, asiloliweza ninambebea. Mungu tunambebea nini? Amesema wewe ni wakili wake, wewe ni wakili wa siri zake. Haleluya. Kumbebea Mungu mzigo ni kutangaza fadhili zake duniani, ni kutangaza kazi yake duniani, ni kutangaza uwezo wake duniani. Wewe ni wakili wake, mbebe mzigo akubebea mzigo. Hapo nyimbo sisi tutakaweka kesho. Umenibebea mzigo Baba, acha nitembee kwa madoido. Mimi nadeka utafikiri sivai mabuti. Umewahi kuona mwanaume anayelengua? Ninalengua. Yaani nina raha hii duniani, nina raha kama utaenda Marekani, utaenda kutafuta wenye raha. Ukasema mmoja nimemwacha Mbeya. Mapendo, mimi nina raha kuliko mji wa Dar es Salaam. Hivi ni akili zenu. Zinamwambia mimi nikifungua kanisa Dar es Salaam hata hawezi kuja. Nyinyi kwa akili zenu nyinyi. Mpaka hapa tu sijatangaza niko hapa. Ningetangaza tu kwenye YouTube channel yangu kwamba niko hapa, mtashuhudia wageni wengi sana. Sasa je, wahubiri wote wakivuma tu kidogo kijijini hawakimbilia? Mimi tu kuwaletea habari siji. Siji. Nina shamba la eka 5 Kigamboni. Alitoa mtu alikuwa anaumwa kisukari miaka 35. Haja kubwa alikuwa anatolea vidole viwili. Kwa sababu haitoki, baadaye ndio sijui akaharibu nini humo ndani, ikaanza kutoka yenyewe bila taarifa.
Mdogo wake anafanyia BOT, yeye mwenyewe alikuwa anafanyia NBC. Hospitali zote zimegonga mwamba, akabaki tu amekaa. Mwaka jana mwezi wa 6 nilikuwa na kongamano, sema kongamano la kuvikwa mwili usioweza kuzuilika kirahisi. Yule mwanamke akanisikia, akaomba nauli, mtu akamsindikiza kutoka Mbeya, amevaa pampers mbili mbili, mkojo unatoka peke yake, kinyesi kinatoka peke yake. Kapanda gari, kafika Mbeya, anashikiliwa, hatoki nje, hatoki nje. Mwezi wa 6 mwaka jana kafika Mbeya pale stendi nane nane, ikabidi aende chooni kula, ajisafishe, aoge, aoge, ndipo anakuja kanisani, wamemshikilia. Hapo mimi unajua sitangazaji wagonjwa waje, mimi natangaza walio na shida na Mungu. Iwe naumwa uwe na shida na Mungu, sio na shida na mimi wala na uzima wa Mungu, ukaendelee na umalaya wako. Unajua kitu kinachofanya hawa wahuni hawa wafaulu, anakuambia njoo tutakuombea, kaendelee na uhuni wako. Mimi kabla sijakuombea acha uhuni, bila hata kukuombea, ule uhuni ndio utatoka na magonjwa. Yule mwanamke akaja, wamemshikilia, hawezi kusimama, ataka kwenda kukandwa hapo hapo. Wakaja wakaniambia, wakasema huyu hawezi kutembea, hawezi kusimama, ana kisukari. Nasema mwacheni hapo hapo, tunavyoomba iwe ataomba au hataomba. Hivi ukikaa na wavuta bangi brother, wanavuta kila siku, wewe uvuti, wewe anakuvutia kamoshi kamoshi, mbele kuna nini? Mbele kuna nini? Dada, unakaa na mabinti wenzio, nikuja kitu anaona, yaani mwanaume yule, yaani yule jamani, yaani yule kaka au ni kijana yule, dada yule, yaani yule binti yule, yaani yule tumacho twake, pua yake, kinachoamka ni nini? Na wewe tamaa inainuka. Kwa hiyo vya shetani vina nguvu kuambukiza kuliko vya Mungu. Mimi ni moja ya kanisa nasema, unapokuja kusali sio lazima uwe na imani ya kuponywa. Nimenyamaza, nimetaka iingie taratibu. Kwani anayevuta sigara ana imani ya kuvuta?